Usije ukawa kama mkurugenzi mmoja alisema ana kazi nyingi hawezi kukumbuka, anamwambia. Tunataka kujua mwaka huu utawapa hela shilingi ngapi wakina mama.
Mpaka sasa kwa mwaka 2021/22 tumetoa jumla ya mikopo milioni 38,529,600.
Vikundi hivyo unavitembelea, unajua vilipo, vimezalisha faida.
Ndio navitembelea, ndio najua vilipo, ndio vimezalisha.
Sasa hizo hela zikirudi unampa nani?
Vinaporudi tunatoa mikopo kwa vikundi vingine vinavyoomba.
Mnapewa hiyo mikopo nyinyi wengine, wazee wangu nyinyi wenye vitu mabalozi, mmesikia kuna mikopo eh? Madiwani, mikopo ipo? Haya, kaa bwana.
Mikopo ipo.
Aya, lengo la wewe ni kubadili maisha ya watu. Bwana Kilimo yuko wapi? Afisa Kilimo.
Niko hapa.
Afisa Kilimo, una utaratibu gani? Nimeona mmegawa pikipiki 26. Mna utaratibu gani wa kuishauri serikali juu ya soko la pamba na alternative ya soko hilo? Maana all the time as a leader, as an administrator, as an intellectual, lazima uwe na alternative contingent plan. What is your contingent plan kuhusu zao la pamba?
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusiana na zao la pamba, soko la uhakika tulikuwa tunahitaji tuwe na kiwanda ambacho kinaweza kuongeza thamani ya zao hilo.
Mmeshaandika write up yenu iko wapi?
Kwa mkoa wa Simiyu tayari tulikuwa na andiko la kiwanda cha vifaa tiba ambapo tulitarajia kujenga kiwanda eneo la Bariadi ambapo ndio.
Basi, lakini hamwatembelei wakulima. Zile pikipiki msije mkaziona zinakuwa bodaboda. Sasa dasi mkurugenzi, ndio kazi yenu. Maafisa watendaji wako wapi? Siku hizi tunataka kwa phase out tuweke wale ambao wamepita JKT miaka 2 graduate. Kuna baadhi tumeshawapeleka. Tumepeleka 860. Na Shinyanga wameshukuru sana, hasa Kahama walipokuwa kuna matukio ya ajabu, kwa sababu wale wanagangamala na nyinyi nao lazima mgangamale, au tuwatafutie kozi moja kuwafundisha ugangamalaji. Maana yangu ni moja tu, ninachotaka kusema hivi vitu vyote havishindikani. Rasilimali kidogo tulio nayo, tukiwa makini, hii nchi haina umaskini.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya